Vita dhidi ya ukoloni ni hadithi ya mapambano ya Waafrika. Ujerumani ilitoa udhibiti wa ardhi ambazo sasa ni Tanzania, Rwanda na Burundi katika mwaka wa 1885. Walilazimisha madai yao kumiliki ile iliyoitwa Afrika Mashariki ya Wajerumani kwa matumizi ya nguvu. Viongozi kadhaa wenyeji kama Abushiri na Bwana Heri walipinga kupenya kwa wakoloni katika eneo la pwani la Waswahili. Vikosi vya Ujerumani vilijibu kwa kuwanyonga watu, ubakaji na uporaji ili kukandamiza harakati za kupinga utawala wa Ujerumani. Kufikia mwaka wa 1891, pwani ya mashariki ilikuwa chini ya udhibiti kamili wa Wajerumani. Waafrika wengi wanaoishi bara pia waliwapinga Wajerumani, miongoni mwao kiongozi wa Wahehe Mkwawa. Alikuwa na ufahamu mkubwa wa mbinu za kijeshi, na hata Wahehe wakawashinda Wajerumani mnamo mwaka wa 1891. Mabaki mengi ya wapigania uhuru hao wa Kiafrika yaliyochukuliwa na wakoloni zaidi ya miaka 100 iliyopita bado yako katika makumbusho mbalimbali ya Ulaya. Mangi Meli alikuwa mtawala wa Wachaga karibu na mlima Kilimanjaro. Mwaka wa 1900 alilazimishwa kujisalimisha na akauawa. Hatimaye mwaka wa 1905 jumuiya zaidi ya 20 ziliungana chini ya kiongozi wa kiroho Kinjikitile Ngwale na kupigana na utawala mkali wa Wajerumani katika kile kinachojulikana sasa kama Vita vya Majimaji. Vilidumu kwa miaka 2 na kugharimu maisha ya Waafrika wapatao 120,000. Vita vya Majimaji ni sehemu kubwa ya utambulisho wa Watanzania leo. Upinzani dhidi ya watawala wa Kijerumani ni chanzo cha fahari ya taifa.